Hongera sana. Sensema nafikiri ni Wasukuma au Wanyamwezi ndio wanatamka neno hilo la Kisukuma. Rayvanny Mbeya, Harmonize Kusini kule. Nataka nijue ilikuwaje mkaamua kupita na Sensema, hiyo idea na neno kwa ujumla.
Sensema ni wimbo umetokea, uhalisia wake ni kwa Wasukuma, lakini unaimbwa na karibia mikoa yote. Sisi Mbeya wenyewe tulikuwa tunajua ni Wakinyakyusa kwa sababu Wanyakyusa wameuchanganya na Kinyakyusa pia. Isaga tu senseme sensema malunde. Kwa hiyo kama wameongezea manjonjo ya Kinyakyusa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nausikia, lakini Harmonize pia alikuwa anausikia kwa Mtwara. Kwa hiyo tunataka tufanye kitu ambacho kita relate na watu wa nyumbani. Hiyo ndio ilikuwa main point. Yeah.
Ngoma ilikuwa kubwa sana, hongereni sana kwa kweli. Imefanikiwa sana. Agasti 4 mliposti video kuna Konde kama kuna ngoma fulani hivi mnafanya pale, ni ngoma mpya inakuja ya kwenu au ilikuwa ni mazoezi tu pengine?
Ile ni wimbo wangu ulikuwa zamani. Zamani nilikuwa ndo nauimba. Lakini mimi na Harmonize tuna kazi zingine zinakuja, nafikiri kutakuwa na announcement ya kitu tutakiongea soon, ikifika muda sahihi tutaongea. Yeah.
Sawa, la mwisho Rayvanny, nisikuchoshe sana. Okay, ilikuwa una show yako Burundi Mei. Show ilifanikiwa sana, ulipita mtaani ukaondoka na kijiji cha watu wa kule, na uliposti pia ukasema mimi sio msanii wa Tanzania ila ni msanii wa dunia ninayetokea Tanzania. Kwa hiyo vilisti vyenu vya Big 3 sijui top nini sitaki mniweke. Umeona, sihitaji, mniite tu Mr Global Way. Kwenye posti yako hii ulitaka pengine kuonyesha nini hasa kwa hiki ambacho ulikiandika Rayvanny?
Nafikiri ambacho nataka kukionyesha ndo amekifanya Swahili, kwamba mimi ni msanii wa Tanzania lakini nimepata tuzo ya kusambaza Kiswahili wapi? Duniani. Sasa hapo mimi nitakuwa na kitu gani cha kujibu tena? Umeelewa sijui? Kwamba nimepata tuzo, yani hapa sasa hivi nimeshika tuzo ya kwamba nasambaza Kiswahili duniani. Sasa utasambaza Kiswahili duniani unamsambazia nani? Maana yake unawasambazia watu. Kwa maana yake ukiacha Diamond Platnumz nimepata hii tuzo mimi. Unajua ukiangalia unaweza ukaangalia kwenye ukawaida. Lakini kitu amefanya Swahili sio kitu kidogo. Hii inatia sana moyo kwa sababu kwenda tu kimataifa ni investment kubwa sana. Unatumia gharama nyingi sana. Hapa tunaongea nikitoka kwenye show ya Mama Kizimkazi tarehe 24, tarehe 26 nataka niende Colombia. Nikitoka Colombia naenda Los Angeles. Huko kote nazunguka duniani, sio kwa sababu tunapenda. Unafanya kazi lakini tunabeba bendera, tunasambaza lugha. Kwa hiyo kuna muda mwingine watu wanapokuwa wana disrespect au wanakufananisha au wanakudogosha. Kwa sababu mtu anaweza akaamka tu asubuhi ana media yake anaandika unapotea au anaandika hamna kitu. Anashindwa kuelewa kwamba umefanya nini na nini kwenye hii sanaa. Lakini sasa kwenye maisha ya kawaida changamoto, kuwa challenged ni vitu ambavyo vinatakiwa viwepo. Ila mimi mpaka nikaandika vile, ujumbe wangu ulikuwa ni huu kwamba nafanya kitu changu, sitaki kuwa distracted, sitaki kuchanganywa, sitaki kuvurugwa. Nataka niwe na ile ile focus yangu ambayo niko nayo. Kwa hiyo ukijisikia wewe una wasanii wako ambao unaona huyu ndo msanii wangu, huyu ndo noma, wewe ushapotea, wewe huwezi au nini, hukatazwi. Kwa sababu mimi hapa ninavyokuambia kuna watu ni wanalia, wanasikiza mziki wangu, wengine ushawasaidia kwenye maisha yao, wengine wanapenda tu kwamba tunampenda Rayvanny, atasikiza asubuhi hadi jioni anamsikiza Rayvanny. Umeona? Kwa hiyo uwezi hawa watu wote, uwezi wewe mtu mmoja au watu fulani ambao unatamani kuona mtu fulani hayupo, eti unachokiongea wewe ndo kikaonekane ni sahihi. Haiwezekani. Hata kwenye nchi pia, kwenye kiujumla kama taifa, wasanii wanapofanya vizuri, wanapoitangaza taifa mbali, appreciate. Usikae tu kwenye akili yako kwamba unatamani mtu fulani unayempenda ndo uone kama ndo best. Angalia fact, angalia anafanya nini, angalia mesa. Kuna wasanii wengi tunaimba mpaka unapewa hii tuzo, haimaanishi walikupenda sana wewe. Hapana, wanaangalia uhalisia ili tupeane moyo kweli. Mtu unasambaza Kiswahili sehemu nyingi kweli, alafu aje akapewa mtu mwingine ambaye pengine hakudeserve, ina disappoint. Umeona? Lakini Unaona alivyochukua Diamond 2019, Diamond kafanya vitu vingi kwenye sanaa, kabadilisha mifumo mingi ya mziki. Alideserve kuchukua. Umenielewa sijui, kwa sababu amefanya vitu vingi, anazunguka na mpaka sasa hivi unaona vitu anafanya. Lakini watu wanajua vitu anafanya Rayvanny. Wanajua vitu amefanya Rayvanny. Kwa hiyo ukipata hii inakupa moyo kwamba kitu kinaonekana. Kwa point ya kuongea ni kumkumbusha tu mtu. Unajua mtu usipomkumbusha, wanasema uongo ukiongelewa sana mwisho unaonekana ni ukweli. Kwa hiyo kuna muda mwingine mtu anaweza kukuona udeserve kitu fulani au ni mtu wa kawaida tu. Lakini anatakiwa awe na heshima na adabu akirudi kwenye fact na vitu unafanya. Ndio maana kuna muda mwingine sitaki sana kuongea, nafanya tu vitu vyangu, vitu nafikiri vitanisaidia kuongea. Ndio maana kama leo nitamani sikujibu, nikwambie tu jibu langu nitulie. Lakini ukiongea na kwa nzuri, hujisifii, ila kuappreciate kitu anachokifanya mtu kinampa nguvu, naye anatengeneza njia ya watu wengine. Leo hii sisi tunatangaza Kiswahili, naamini vizazi vinavyokuja watatangaza zaidi hata ambapo tuliishia sisi au ambapo tutaishia sisi. Kwa hiyo ilikuwa point ni hiyo kwamba you have to respect Chui, au sio bana? Not in terms of numbers, hits, kila kitu. Mimi ukikaa mwenyewe ukiona muda, kaa tulia, ukasema eti labda Rayvanny hana hits au hana nini, kaa mwenyewe tulia. Fuatilia namba zangu, ukichoka fuatilia hit zangu, ukichoka ingia TikTok, fuatilia challenges, ukichoka fuatilia kila kitu. Afu ukichoka sasa, kuna kitu nataka niongee hapa ambacho nimeenda, ukichoka basi simalizii. Lakini all in all ni kwamba hiyo ndio ilikuwa main point. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana, tuendelee kusukuma sanaa yetu. Kiongozi, tuendelee pia kusambaza lugha yetu duniani kote na kuangalia wengine wale ambao pia wanaendelea kutangaza sanaa.
Muhimu sana. Muhimu sana.
Lakini pia ikiwapendeza wanaoendelea kutangaza sanaa pia wakiwa wameongeza bidii waongeze tuzo pia. Au sio bana, unakuwa nazo 6 za kusambaza Kiswahili, sio mbaya.
Nadhani Swahili wanasikia.
Wanasikia Swahili. Yaani sio ile kwamba tulishampa tusimpe tena, hapana. Unaona kwa mfano labda mwaka huu au mwaka ujao unaangalia tena kwenye mambo ya kimataifa na kwenda wote, kina nani ambao wanasukuma. Ukikuta ni yule yule mnampa tena. Sio ni, lakini nimependa kwamba kuna interval kutoka 2019, 20, 21, 22, 23, 24, imepita miaka mitano sita.
Wanasikia Waswahili.
Mitano sita. Kwa hiyo pia siwezi kuharibu dalili kwamba tuweke kila mwaka, lakini kama watu wanatangaza sanaa, kuna wengine ambao wanazidi kuchipukia, wengine wanafanya vizuri, waangaliwe. Lakini kama ni wale wale pia wapewe, isisite kwamba ulipewa usipewe. Hicho nilichokuwa napendekeza. Lakini swala lako nafikiri nimekujibu vizuri. Wanatakiwa watu wawe na heshima na adabu kwa watu ambao wanafanya vitu. Msidisrespect watu, wawe na heshima na adabu. Media, sijui mtu blog kafungua blog yake anataka tu apate namba, anaandika chochote, anatakiwa awe na heshima na adabu. Kuwa na heshima na adabu kwa sababu hujui watu wali-struggle vipi kufika kwenye nafasi waliopo. Afu wewe kwa dakika mbili tunaenda kuandika dharau pale. Yaani unaweza kuwa wiki hiyo wewe kuna nyimbo ya msanii wako katoa unaipenda, unaisikia sijui element wapi kitambaa cheupe, umesikia siku mbili tatu afu unataka kuleta dharau. Hujui watu wanasikilizwa wapi. Huwezi kuangalia features watu wana namba ngapi, wanafanya kitu gani. Kuna muda mwingine naweza nikaimba nyimbo muelewi naimba vitu gani, lakini hujui nyimbo nimeimbia watu gani. Unanielewa sijui? Kwa wawe na heshima na adabu. Asante sana.
Swali la mwisho Rayvanny, nataka nikuulize wewe hili swali. Uliouliza watu wako Instagram. Kipi ambacho umejiwekea malengo hata iweje huwezi kukikosa? Sasa nakugeuzia wewe swali hilo. Ambacho umejiwekea malengo hata iweje huwezi kukosa hicho kitu. Ni kipi ambacho umejiwekea malengo hata iweje huwezi kukikosa? Watu zaidi ya 800 wakaja kutoa maoni yao. Sasa nakugeuzia hili swali kwa upande wako.
Ndoa.
Safi kabisa. Mimi nakupa 5. Ndoa usikose.
Mwanzo alinipuuza. Sawa, tuko vizuri.
Uoe bwana. Mimi napenda kama wanamke utafute mke, mpate watoto, mlee familia, that's wonderful.
Awe mke.
I believe in family.
Ndoa sumu. Ndoa sio muda mrefu.
Yeah, safi.
Yeah.
Mwaka huu tumalize.
Tunaweza tusimalize. Unaweza shangaa kesho nikakiwasha. Yeah. Yeah.
Familia ni njema sana.
Itakuwa ndoa kubwa sana.
Kweli.
Familia inakusaidia yule ukiwa naye yule mkewe anakutunza kusudi ya wengine wasikuharibu.
Kweli.
Alafu pia inakusaidia wale watoto utawalea. Unajua kuwa baba wa kibiolojia.
Vijana, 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 sikilizeni ujumbe huu.
Kuwa baba wa kibiolojia ni rahisi sana kwa sababu hata wanyama wanaweza kuwa baba kwa kibiolojia.
Kwa watoto wao.
Lakini kulea ndio ukasikia Waswahili wanasema kuzaa mwana si kazi, kazi kumlea. Kwa hiyo sisi wanamume wanaweza pita pita hivi ukawa na watoto wengi, lakini kulea pale ndio shughuli. Na sasa familia nyingi hazina baba siku hizi, baba hawaonekani.
Rayvanny, asante kwa muda wako.
Asante sana.
Na hongera pia kwa tuzo, labda cha kumalizia kwa watu wako.
Tuendelee kusupport, tuendelee kupeana nguvu na inatutia moyo sisi pia tuendelee kufanya kazi. Endelea kusupport kazi zetu, kutazama au sio bana, kuja kwenye show zetu pia. Kwa hiyo ni hicho tu, support iendelee na sisi tutaendelea kuwakilisha Kiswahili duniani kote. Yeah.
Safi kabisa. Wabadu wakatabahu fakir. Imekuwa vizuri tumeonana.
Wabadu ni hivyo.
Ulumbi kila mahala.
Daddy, chill.